Idadi ya makosa ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yaliyopokelewa kimkoa kwa mwezi wa Juni 2025. Wilaya ya Kaskazini Unguja kulikuwa kuna makosa mawili, Kusini Unguja makosa mawili, Mjini Magharibi makosa 9, Kaskazini Pemba makosa 6, Kusini Pemba kosa 1. Jumla ya makosa yote yalikuwa makosa 20. Zifuatazo ni takwimu za udhalilishaji zilizopokelewa na chuo cha mafunzo. Hizi tunakuwa tunatoa kwa kota, hatutoi kwa mwezi kama ilivyo tulitoa mwezi wa Januari mpaka Machi, na sasa hivi ni kota ya pili kuanzia April mpaka Juni, ambazo hizi ziko chuo cha mafunzo mwaka 2025. Idadi ya wanafunzi waliopokelewa chuo cha mafunzo kwa wilaya kwa mwezi wa April mpaka Juni 2025. Jumla ya wanafunzi 30 ambao wamepokelewa chuo cha mafunzo kwa wilaya kwa mwezi wa April mpaka Juni 2025. Wanafunzi hao waliofanya kosa la shambulio walikuwa 12, waliobaka walikuwa ni 10, kuingilia kinyume na maumbile walikuwa 3, kulawiti 2, kutorosha 2 na shambulio la aibu alikuwa ni 1. Idadi ya wanafunzi waliopokelewa chuo cha mafunzo kwa umri wao kuanzia April mpaka Juni 2025. Umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 24 kuna wanafunzi 13, wote ni wanaume. Umri kuanzia 25 mpaka 35 wamepokelewa wanafunzi 11 ambao pia wote ni wanaume. Umri kuanzia miaka 36 mpaka 45 wanafunzi 3 pia ni wanaume. Umri kuanzia 46 mpaka 64 wanafunzi walikuwa 3 ambao pia ni wanaume. Idadi ya mahabusu waliopokelewa chuo cha mafunzo kwa wilaya kuanzia April mpaka Juni 2025. Jumla ya mahabusu 49 waliopokelewa chuo cha mafunzo kuanzia April mpaka Juni 2025. Mahabusu hao waliofanya kosa la kubaka ni 22, kuingilia kinyume na maumbile ni 6, shambulio 6, kulawiti 5, kutorosha walikuwa 5, shambulio la aibu 3, jaribio la kubaka 1 na kuingilia maharimu mahabusu 1.